Shughuli nyingine zote zisimame ili sasa ndege hii iweze kupokelewa, ndipo mengine yaendelee. Hii ni historia kubwa kabisa kwa taifa la Tanzania, ni historia kubwa kwa wananchi wa Tanzania ambao hapana shaka wameshaanza kunufaika na ujio wa ndege hii. Chereko, vifijo, ili mradi tu shangwe katika kuipokea ndege hiyo ambayo unaitazama hivi sasa, ikiwa imefuatana na nyingine ambayo iliwasili Desemba 23 mwaka 2018. Hii inawasili. Nilikuwa nikikujuza kwamba kabla zilitangulia ndege tatu za Bombardier ambazo zinafanya safari zake katika maeneo mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania, ikiwa ni pamoja na Dodoma, Mbeya, Mwanza, Zanzibar, Kilimanjaro, Bukoba, Kigoma, Tabora, Songea, Mtwara. Ndege inaendelea kusogea karibu, unaweza ikishuka katika uwanja wa ndege huu wa zamani wa Terminal 1. Air Tanzania hiyo nzuri, inapendeza, shangwe, nderemo, vifijo hapa katika uwanja huu wa ndege, watu wakiwa wamejaa kuilaki ndege hiyo ambayo inamuonekana kama ile iliyokuja Desemba 23. Unaweza kuiona hapo. Haya, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kama unavyoona hapo, na Waziri wa Ujenzi Mhandisi Isaac Kamwelwe wakiwa na nyuso za furaha. Haya, hao ni Tanzania One Theatre Tot wakiwa wanaburudisha hapa katika kuipokea ndege hii. Watanzania wana furaha, Watanzania wana simu zao, wanapiga picha ya ndege hiyo ambayo inawasili hapa. Haya, rudi nyuma jinsi ambavyo sekta ya anga imekuwa ikiboreshwa katika miaka mitatu hii ya JPM. Nikakwambia kuhusu ndege tatu za Bombardier ambazo ziliwasili hapo awali, na nikwambie tu baada ya hapo ikaja Boeing 787-8 Dreamliner ambayo ina uwezo wa kubeba abiria mikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nikwambie tu Bombardier pia zinafanya safari zake kwenda nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni pamoja na Entebbe, Bujumbura pamoja na Komoro. Ndege za Bombardier hufanya safari zake huko, yanaendelea kuwa bora zaidi. Haya, Tanzania One Theatre Toto wakiendelea kuburudisha furaha kusema kweli katika siku hii ya leo. Na tuache kidogo Tanzania One Theatre Tot, kisha tarejea, nitaendelea kupa dondoo muhimu kuhusiana na ndege ambazo tayari zimeshawasili na hii ambayo inawasili leo.
Toto ile ni kuweka vitu kwa furaha kubwa kabisa kabisa.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Sasa imekuwa.
Na mtazamaji wa TBC1 unaendelea kufuatilia matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa ndege wa zamani wa Terminal 1, ambapo shughuli kuu ni kuipokea ndege hiyo ambayo unaiona hivi sasa, ambayo imewasili hapa katika uwanja huu wa ndege, ikiwa ni ndege ya sita, Airbus A220-300. Nyingine iliwasili Desemba 23. Bila shaka hapo unaiona vizuri mtazamaji wa TBC1. Hii ni historia kubwa kwa taifa la Tanzania. Hii ni historia kubwa kwa serikali ya awamu ya tano. Hii ni historia kubwa katika miaka mitatu ya Rais Dr. John Magufuli. Mambo mazuri kama haya unayaona mtazamaji wa TBC1, na ipo namna ambayo kila Mtanzania ananufaika na kuboresha nzuri kabisa, ikiwa na rangi nyeupe, blue, lakini ikiwa na nembo ya twiga ambayo inaashiria kwamba hiyo ni rasilimali inayopatikana hapa nyumbani Tanzania. Ndege hiyo inawasili hapa, Rais Dr. John Magufuli na viongozi mbalimbali ndio ambao wamefika hapa kuipokea ndege hii, na bila shaka Watanzania wanafuatilia pia kama ambavyo wewe unafuatilia mtazamaji wa TBC1 kuhusu ujio wa ndege hii ya sita ikitanguliwa na ndege nyingine tano ambazo nilikuwa nikikuarifu hapo awali tayari zimeshawasili hapa nyumbani Tanzania. Na niliteta na mkurugenzi wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini Richard kuhusu namna ambavyo viwanja mbalimbali vya ndege pia vinaendelea kuboreshwa ili kuruhusu ndege hizi ambazo zimewasili kuweza kuwahudumia Watanzania vizuri zaidi, kwenda kunufaisha zaidi Watanzania, vile vile kuendelea kuimarisha uhusiano baina ya Tanzania na mataifa mengine, kuendelea kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia. Hiyo inaingia kabisa. Furaha ndio imetanda mahali hapa. Burudani kama unavyoweza kuona ya Toti inaendelea kuburudisha hapa. Haya, ngoja nikuache uitazame na usikie burudani, kisha baadaye nitaendelea kufahamisha mengi kuhusu siku hii. Haya, mtazamaji, nilikuachia uondo kidogo ili na wewe uone wakati ndege hiyo ikiwa inaingia hapa. Hata kama hujapata fursa ya kufika hapa, basi unaipokea kupitia matangazo yetu ya TBC1, na hiyo inafanana kabisa na ile ambayo ilifika Desemba 23 ya Dodoma hapa kazi tu. Hiyo nyingine kwa jina la Ngorongoro ndio ambayo imewasili muda si mrefu kutoka hivi sasa. Na ndege hiyo inatokea kiwandani kule nchini Canada ambako ndiko ilikotengenezwa, na nikwambie tu serikali pia iliahidi kufufua shirika la ndege nchini kwa kuagiza ndege hizo, na naambiwa hivi sasa zimesalia ndege mbili kuwasili, itakuwa jumla ya ndege 8 ambazo zimenunuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, unaweza kuona hapo namna ambavyo ndege hii inakaribishwa. Huo ni utaratibu tu maalum ambao hutumika kukaribisha ndege inapokuwa inawasili. Hiyo Air Tanzania Ngorongoro inaingia hapo, unaweza kuiona sasa hivi. Bila shaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wengine mbalimbali kwa utaratibu maalum kabisa wataipokea ndege hiyo. Lakini pengine ni kugusie tu kuhusu Airbus A220-100 Kilimanjaro pamoja na Zanzibar. Unaweza kuona mtazamaji wa TBC1 namna ambavyo unapata fursa ya kuwa na uchaguzi wa aina tofauti, ukiamua kutumia usafiri wa barabara, ukiamua kutumia usafiri wa reli, ukiamua Ya Tanzania. Mambo mazuri sana hapa nyumbani Tanzania. Hiyo ndege imewasili hapa leo, ni shangwe, ni furaha, ni nderemo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliambiwa na mmoja wa viongozi wa dini kwamba leo alale usingizi mzuri, kwa sababu haya ni na wananchi wa Tanzania ambao wanalipa kodi zao kwa ajili ya maendeleo ya taifa hili ambayo.
Airbus Dodoma hapa kazi tu, Ngorongoro hapa kazi tu, zote sasa zinawasili kama Mheshimiwa Rais alivyoliahidi taifa lake la Watanzania.
Na mtazamaji wa TBC1 unaendelea kufuatilia matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa ndege wa zamani wa Terminal 1, ambapo shughuli kuu ni kuipokea ndege hiyo ambayo unaiona hivi sasa, ambayo imewasili hapa katika uwanja huu wa ndege, ikiwa ni ndege ya sita Airbus A220-300. Nyingine iliwasili Desemba 23. Bila shaka hapo unaiona vizuri mtazamaji wa TBC1. Hii ni historia kubwa kwa taifa la Tanzania. Hii ni historia kubwa kwa serikali ya awamu ya tano. Hii ni historia kubwa katika miaka mitatu ya Rais Dr. John Magufuli. Mambo mazuri kama haya unayaona mtazamaji wa TBC1, na ipo namna ambayo kila Mtanzania ananufaika na kuboreshwa kwa usafiri wa anga. Hiyo hapo unaiona inaingia hivi sasa, nzuri kabisa, ikiwa na rangi nyeupe, blue, lakini ikiwa na nembo ya twiga ambayo inaashiria kwamba hiyo ni rasilimali inayopatikana hapa nyumbani Tanzania. Ndege hiyo inawasili hapa, Rais Dr. John Magufuli na viongozi mbalimbali ndio ambao wamefika hapa kuipokea ndege hii, na bila shaka Watanzania wanafuatilia pia kama ambavyo wewe unafuatilia mtazamaji wa TBC1.
Umetenda mambo makubwa katika kuimarisha uchumi wa taifa letu. Tunakushukuru kwa ajili ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi anayoionyesha katika umma wa Tanzania. Tunakushukuru kwa bidii ambayo umemjalia pamoja na wasaidizi wanaoungana naye. Tunakushukuru kwa ajili ya Waziri Mkuu, Makamu wa Rais, mawaziri wote ambao Mungu wetu wamesimama kuunga mkono juhudi za rais wetu na haswa kutukusanya, kutufanya kuwa taifa moja. Tunakushukuru kwa kila neno na tendo, kwa namna ya kipekee unavyozidi kutufunulia Kujihadhari na watu wanaopinga maendeleo yetu, haswa wale wakina Himenayo na Fileto. Tunaomba Mungu ubariki taifa letu, ubariki viongozi wetu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.
Asante. Naomba nimwalike Askofu Sylvester Gamanywa kwa niaba ya makanisa ya wapo.
Mheshimiwa Rais, wote waliotangulia kusema, viongozi wa dini wamechukua maneno yangu. Neno atambue na kuheshimu mamlaka iliyo kuu na ile iliyopo imewekwa na Mungu. Tanzania kwa awamu hii ya tano ilikuwa ni mpango wa Mungu mwenyewe na ulisukwa na Mungu kutoka tumboni mwa mama kuja kufanya utumishi wake kwa kizazi hiki na wakati huu. Na kwa mantiki hiyo, Mungu ambazo unazifanya ni kazi kubwa, zinapita upeo wa binadamu kwa kufikiri katika hali ya kawaida, lakini kwa kuwa serikali yako imeteuliwa na Mungu, wewe umetajwa katika Warumi 13 si kwa jina, lakini kwa nafasi yako kuwa ni mtumishi wa Mungu. Na kama mtumishi wa Mungu, kazi unazozifanya Mungu amekusudia uzifanye wewe kwa wakati huu. Na ninamshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa kuwa Mungu anakutambulisha kwetu, nasi tunakupokea kwa imani na kwa furaha na kwa kazi ambazo unazifanya. Ndege hii iliyoko mbele yetu ni ushahidi usiopingika kwamba si mawazo tu yako ya kibinadamu, lakini Mungu aliyekuteua ndiye anayethibitisha kazi hizi, na atathibitisha na zilizo kubwa zaidi. Kama hatushangai sasa, wengi tutashangaa sana siku zijazo, kwa sababu unatumikia kusudi la Mungu. Tanzania ikiwa ni sehemu ya nchi uliochagua ili ulitukuze jina lako kwa wakati huu kupitia rais uliyemchagua, tunazishuhudia kwa macho. Ni wewe unayethibitisha na kumtambulisha kwetu, kwa sababu umesema anayepingana na mfalme anapingana na kusudi lako. Tuko hapa kwa utii na unyenyekevu chini ya mamlaka uliyoiweka wewe mwenyewe katika Tanzania kwa wakati huu na kwa majira haya. Mungu utamlinda, utamlinda katika jina la Yesu.
Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wa mwisho kabisa ni Askofu Maimbo Ndolwa kutoka kanisa la Anglican.
Live ishawasha na kusikiliza tokea. Washa.
Habari.
Tunakushukuru kwa ajili ya sala zote Kwa nchi yetu njema, tunakushukuru kwa uongozi wa nchi. Umetuambia tutakapoomba yoyote akiwa ni ndani ya mapenzi yako na wewe utafanya. Bariki mapenzi yako yatimie kwa taifa letu, kwa uongozi na sisi wananchi wako. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mtazamaji wa TBC1 unaendelea kufuatilia matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa ndege wa zamani wa Terminal 1. Shughuli kubwa hapa ni kuipokea ndege ambayo imewasili muda si mrefu kutoka sasa, Airbus A220-300 hiyo hapo ya Ngorongoro, hapa kazi tu.
Ratiba yetu kwa kumkaribisha na viongozi wa jukwaa kuu, sasa tuelekee eneo lile ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kuzindua ndege yetu, na baada ya hapo tutafuata ratiba nyingine. Kwa taratibu sana mtuongoze wakati Mheshimiwa Rais anaelekea kwenye eneo hilo.
Sasa naomba wote tutulie, tutakuwa tunainua makundi machache ya kwenda kwa zamu ya waheshimiwa mawaziri.
Ile picha inayopigwa pale inatakiwa apate ndege mbili bila pale.
Tuna shida moja. Tunataka tutangulie kuingia ndani kule.
Ongeeni na hawa hapa.
Naomba
Yes, ndio sasa. Tunaenda ndani.
Makatibu wakuu.
Mbona nani?
Huyo waya wako utaendaje?
Ah, si tumii waya.
Sisi hatuna waya. Ni hiyo tu mbili tulikuwa tushaomba.
Watu wa itifaki, naomba baada ya hao waheshimiwa wabunge.
Yeye atakuwa ndani ya ndege hiyo ambayo imewasili muda si mrefu kutoka sasa, ili kutuonesha mandhari yake ndani jinsi ilivyo, na bila shaka kuzungumza na ujumbe wa watu ambao wameileta ndege hiyo hapa nyumbani Tanzania. Utapata fursa ya kuona hapa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hao ni viongozi wa dini ambao wamefika hapa na omba dua ili mambo yaende vizuri. Viongozi wa dini ya Kiislamu pamoja na dini ya Kikristo wote walipata fursa ya kuombea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuombea huduma ya usafiri wa anga iendelee kuwa bora zaidi ili Tanzania iendelee kunufaika. Haya, unaweza kuona ni ishara hapo kwamba utepe huo utakatwa muda si mrefu na Rais Dr. John Magufuli, ikiwa ni uzinduzi rasmi na kukaribishwa rasmi kwa ndege ambayo unajiunga nasi hivi sasa. Awali nilikuwa na kufahamisha na kuambia dondoo muhimu kuhusu ndege ambazo zimekwisha wasili na kuhusu kuboreshwa kwa usafiri wa anga tu. Haya, Rais Dr. John Magufuli tayari amekwisha kata utepe, ikiwa ni ishara kwamba ndege hii imekaribishwa rasmi, ndege hii imezinduliwa rasmi na shughuli sasa ni kazi tu, kuendelea kuwahudumia Watanzania katika sekta ya usafiri wa anga, vile vile kuhudumia wageni mbalimbali kutoka nje ya Tanzania. Ndege hii jina lake ni Ngorongoro, hapa kazi tu. Nyingine ambayo iliwasili Desemba 23 jina lake ni Dodoma, hapa kazi tu. Haya, mtazame sasa Rais Dr. John Magufuli akiendelea kupewa utaratibu, maelekezo mawili matatu kuhusu taratibu ambazo zitafanyika ili kuweza kuingia katika ndege hiyo ambayo na wewe utapata fursa ya kuishuhudia.
Rais Dr. John Magufuli kuingia katika ndege hiyo hapo Air Tanzania. Haya. Serikali ya awamu ya tano ilipoingia tu madarakani, ahadi mojawapo ilikuwa ni kuhakikisha shirika la ndege nchini linafufuliwa na usafiri wa anga unaendelea kuboreshwa, na nilikuwa nikikwambia kuhusu fursa ambazo zinapatikana kutokana na ujio wa hizi ndege na kuboreshwa kwa usafiri wa anga. Nikawauliza kuhusu namna gani Mtanzania anavyoweza kunufaika, na mwanzo nilikugusia kuhusu fursa za kiuchumi, hasa kukiwa kuna safari kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine ama nchi moja kwenda nchi nyingine, kama ambavyo nilikujuza pia kwamba ndege aina ya Bombardier tayari zinakwenda katika miji ya Entebbe, Bujumbura pamoja na Morocco, na tunaambiwa kwamba baadaye safari zitaongezeka, zitakuwa nyingi zaidi, hasa kwa ndege hizi ambazo zimewasili. Lakini vile vile faida nyingine maisha Mtanzania moja kwa moja ni kuendelea kuboresha sekta ya kilimo, na utakumbuka sekta ya kilimo pamoja na mifugo wakati ni jambo muhimu na masoko ni yale ya Tanzania.
Ambayo kwa kweli itafaa kabisa katika kujenga uchumi wa Tanzania hii. Watu wanaelezea kwa maana kwamba Airbus 220 miliki na kuendesha ndege hii kwa kibiashara. Ina urefu wa mita 38.7, hali kadhalika upana wa ndani ni mita 11.5. Mita kwa usafiri unakuwa huwezi kuchoka. Lakini mabawa yake yana urefu wa mita 35.1, mabawa yana urefu wa mita 35.1, uwezo wa kwenda kilomita 5920. Ina uwezo wa kuongeza mafuta, lakini inaweza matenki yake ya mafuta yana uwezo wa kujaza lita. Kwa hiyo unaweza kujua ni namna gani tunavyozungumza. Mfupi ujao Mheshimiwa Rais ataingia pia katika ndege hii Airbus 220-300. Hii ni moja ya kazi ya matunda ya usimamizi wa rasilimali bora wa Tanzania, na ndiyo maana hii ni fahari ya wakulima na wafanyakazi wa taifa hili wakiwakilishwa na mtu aliyempa dhamana, kiongozi shupavu, penzi cha Watanzania. Nazungumzia Rais Dr. John Magufuli ambaye amekwisha. Pengine nikwambie ni historia ya aina gani ambayo Tanzania imeandika. Kwanza imeandika historia katika anga hili la Afrika Mashariki kwa kuwa ni nchi ya kwanza kununua ndege kwa fedha zake za ndani. Hali kadhalika kwa Afrika ni nchi ya kwanza kumiliki ndege aina ya Airbus, lakini kwa dunia ni nchi ya tano. Ni miongoni mwa nchi tano ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi Afrika. Na bila shaka mawaziri wakiingia pia kuangalia moja ya kazi. Hawa ni wasaidizi wakuu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni fahari kwa ajili ya rasilimali bora ya marubani walioileta ndege hii hapa nchini. Tumesikiza watu wote wenye tabasamu kutokana na ambayo imefanyika. Tanzania inaandika historia kwa kuwa nchi ya kwanza kumiliki ndege hizi aina ya Airbus, ikiwa ni nchi ya tano duniani. Hii inatoa fursa kwa shirika letu la ndege ATCL macho mbele kwa ukuaji wa uchumi wa nchi hii, lakini pia tafsiri kwamba ni kukuza biashara, lakini kuongeza kasi ya moja ya vituo vikubwa vya ujenzi wa uchumi wa viwanda, lakini rasilimali zikitumika kwa ajili ya ustawi wa wananchi wa Tanzania. Kwanza mwaka huu 2019 moja inatoa kwa wananchi wake. Nimezungumza hapo awali kuwa katika kipindi ambacho serikali ya Tanzania inamhitaji Mungu kuliko kipindi chochote, basi ni kipindi hiki, kuhakikisha kuwa viongozi wetu wanaongezewa busara.
Mheshimiwa Waziri Mary Majaliwa, waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa wa vyombo vya usalama, Kampuni ya Ndege ya Tanzania, tunapenda kukushukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa zawadi kubwa umetupatia. Umeweza kutupatia shukuru na kukuombea wewe pamoja na serikali yako. Mungu akupe maisha marefu, akupe afya njema ili uweze kuendelea kutumikia Watanzania. Nautical maili 0, kwa sababu magari mapya tunasema ina maili 0, lakini ndege hii tumeitoa Canada ikiwa na nautical maili 0. Kwa kweli tunakushukuru sana Mheshimiwa, na tunakushukuru kwa sababu ya Tanzania umetufikisha kwenye nchi ya ahadi ambayo tumeisubiri kwa muda mrefu. Asante sana.
Margaret Makwahia ambaye yeye ni mmoja wa wahudumu katika ndege hii 11.5 na pengine ongeza biashara ya utalii. Airbus 220.